Mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya taarifa kusambaa mtandaoni na kufahamika kwamba Juma JUX kumbe alikuwa na mtoto mwingine nje ya ndoa, baada ya mama yake kumtafuta MAIMATHA na kumwelezea kuhusiana na hiyo situation, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kulizungumza au wamekuja kulizungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, huyu hapa anaitwa Rashida Wanjala, mtoto mjini kabisa huyo, amekuja amesema kwamba bwana Mtume, hii siri tubaki nayo wenyewe nchini kwetu, wa Nigeria wasije wakajua, watapigisha shoti kwa wifi yetu. Karima Story amesema kwamba bwana, finally mtoto wa JUX wa nje ya ndoa amejulikana. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ungesubiri kukuche kidogo bwana, mbona mapema hizi taarifa? Kwa sababu bwana huyu demu bwana kuna mahara ana shida. Kuna mdau mwingine amesema kwamba huyu dada bwana, nakumbuka kwamba alishawahi kuhojiwa na wakina Sudi Brown kipindi kile cha Shilawadu kama amezaa na JUX akakataa. So ukweli anaufahamu Sudi Brown, naye pia aletwe kikangoni. Kuna mdau mwingine hapa amesema bwana, na mtoto kafanana kweli na huyo JUX baba yake. Kuna mtu anasema kwamba bwana Mtume, aibu hii wa Nigeria wasiione jamani. MAIMATHA akaja akajibu hapa akasema kwamba bwana, hapana mdogo wangu, kwa wanaume sio jambo la ajabu siku hizi. Kikubwa ni kwamba DNA kaka yetu kikubwa ni kwamba ipimwe DNA kaka yetu ajue moja asipate usumbufu huu. Kuna jamaa hapa anasema kwamba bwana da, bwana haya bwana ametufikia. Anasema kwamba huyu dogo kweli amefanana na JUX. Anasema kwamba bwana Happy anamjua Mama Prisi vizuri. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza kwamba huyo Happy ambaye anadai kwamba amezaa na JUX anamfahamu vizuri mama mzazi wa mke wa JUX wa sasa hivi Priscilla. Mambo hayo. Naam mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli. MAIMATHA wa Jesse baada ya mtoto wa JUX ambaye anafahamika kwa jina la Prince Rakim kufikisha mwaka mmoja siku ya juzi. Bwana MAIMATHA bwana amekuja na habari nyingine mpya ambayo imewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Watu wameshangaa kweli kweli kwamba bwana, hii ni kweli au ni mbwembwe tu? Kwani kwa mujibu wa MAIMATHA bwana anadai kwamba kuna bidada anafahamika kwa jina la Happy. Huyu ni mfanyabiashara maarufu tu jijini Dar es Salaam. Huyu dada bwana ana mtoto anaitwa Wahadi ambaye huyu bwana anadai kwamba ni mtoto ambaye huyu dada amezaa na JUX. Kwa hiyo JUX bwana ana mtoto nje ya ndoa anaitwa Ahadi huko, kwa mujibu wa huyu dada anaitwa Epi, na hiki ni kitu ambacho amekizungumza MAIMATHA wa Jesse. Amedai kwamba hizo ndo taarifa ambazo yeye yuko nazo, lakini pia vile vile ni kwamba amezungumza naye na kumhoji kuhusiana na hiyo situation ambapo dada huyu bwana amenyosha maelezo akidai kwamba familia yenyewe ya JUX inafahamu kwamba JUX ana mtoto na yeye.
Wote juu ya hilo.
Ukweli si wanaofahamu wenyewe, kwani huyo kaka wewe hajui? Si anajua au anajizima data? Unajua muda mwingine tunakaa tunaheshimu kwa sababu mtu tayari ameshakuwa mume wa mtu, pia ni
Kwa hiyo MAIMATHA bwana baada ya kuhojiana naye ameposti hiyo taarifa na akaandika kwamba bwana, mwanamke mmoja mfanyabiashara aliyejitambulisha kwamba ni mzazi mwenzie na msanii Juma JUX aomba Mama Gwajima kusimamia DNA ili mtoto wake apate haki ya baba. MAIMATHA bwana amezungumza na bwanadada huyo pamoja na meneja wa msanii Juma JUX bwana ili kujua ukweli zaidi. Kwa upande wao wenyewe MAIMATHA anasema kwamba bwana wamechapisha hiyo habari kwa heshima kubwa kabisa kutambua kwamba umuhimu wa watu hawa na nyadhifa zao. Hivyo basi wanaomba jambo hili bwana lishughulikiwe haraka kuepusha kadhia hizo. Kwa mujibu wake yeye MAIMATHA anasema kwamba haki za mtoto zimehifadhiwa na amepostiwa kwa ruhusa ya mama yake mzazi. Alafu kisha MAIMATHA akamalizia kusema kwamba Mungu awafanyie wepesi. Wadau mbalimbali bwana huko mtandaoni mambo yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya MAIMATHA kutoa hizo taarifa za mchepuko au mwanamke ambaye yuko nje ya ndoa kwamba JUX amezaa nje ya ndoa na mwanamke mwingine. Hizi taarifa zilivyoenda tu viral, mambo yamezidi kuibuka mazito kweli kweli, na huku ukizingatia kwamba JUX tayari yupo katika mahusiano na Priscilla na wako na mtoto wao, na mtoto wao amefikisha umri wa mwaka mmoja siku ya juzi tu hapa Agosti hii mwishoni. Prince Rakim ana umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo haya bwana amekuja kuibuka out of nowhere. Kwa hiyo speculation zinaendelea na wadau wengine huko wanadai kwamba huenda JUX amepungua kwa sababu ya ugomvi, labda ndoa yake kidogo inapitia matatizo, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ndoa huwa zina ups and downs. Sasa huenda sasa hivi bwana kidogo mambo sio mazuri, na ndio maana JUX ame lose weight.
Lakini wa Nigeria wenyewe wanadai kwamba JUX bwana yuko kwenye diet, kwa hiyo sio kwamba labda eti ame lose weight kwa bahati mbaya au labda hali au hana furaha. Hapana, ni maamuzi tu ameamua kufanya hivyo. Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na Juma JUX. Bwana, huko mitandaoni bwana Juma JUX amekuwa akitrend kweli kweli tokea siku ya juzi mpaka leo hii bado mijadala imekuwa ni mingi sana ambayo inamhusu Juma JUX. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa huko mitandaoni, wadau wanakuambia kwamba bwana JUX hivi karibuni bwana, ukitazama jinsi ambavyo anavyoonekana ukilinganisha na hapo awali kipindi bado hajaingia kwenye ndoa, kama unavyoelewa kwamba hii ndo ndoa ya kwanza kabisa ya Juma JUX. Ni kwamba JUX bwana tunafahamu kwamba amesha date na wasichana kadhaa, lakini this time around bwana ndio aliamua kuoa mwaka uliopita, na tayari wako na mtoto. Mtoto wao anafahamika kwa jina la Prince Rakimu Mkambala. Bwana JUX ameoa mwanadada kutoka pande za Nigeria, Lagos kule, ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla Ojo, ambaye huyu bwana ndiye girlfriend au ndiye wife sasa hivi wa JUX. Kwa kifupi ni kwamba JUX bwana yuko kwenye familia, yani ni baba wa familia ya mtoto mmoja au bwana, na watu wengi sana kiukweli wanaona jinsi gani ambavyo career ya JUX ilivyo elevate, yani imekuwa kwa kiasi kikubwa ghafla tu mara tu baada ya kuoa. Na hiyo bwana ni kwa sababu JUX bwana ameanza kupata support kutoka pande mbili, yani kutoka nchi mbili tofauti. JUX amepata support au anapata support sasa hivi kutoka Tanzania, maana ndo nyumbani kwao hapa, lakini pia vile vile ni kwamba Juma JUX anapata support pia kutoka pande za Nigeria, nyumbani kwa mkewe. Naam, sasa kutokana na sapoti hizo bwana zinapelekea moja kwa moja career ya mziki wa JUX bwana inazidi kupamba moto, inazidi kufanya vizuri. Amepata followers, amepata streams, anapata views. Yani kwa kifupi ni kwamba support anayoipata JUX bwana sio ya kawaida, kwa sababu ni mataifa mawili tofauti yanamsapoti yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea JUX kuwa one of the biggest artist kutoka pande za Tanzania. Amepia vile vile amepata heshima kubwa sana kutoka kule Nigeria. Umeona bwana, ya amechukua tunzo nyingi, amefanya show, waga anafanyaga show mara kwa mara huko Nigeria, na kubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni JUX bwana aliamua kwenda kukaa Nigeria na mkewe, kwa sababu kote bwana ni nyumbani. Kwa hiyo JUX bwana sometimes waga anakuwepo Tanzania, sometimes pia anakuwepo kule Nigeria, anaishi huko. Kwa hiyo hivi karibuni bwana JUX amekuwepo Nigeria, amekaa Nigeria kwa muda mrefu kidogo. Bwana, na wadau wamenotice hilo kwamba JUX bwana amekuwepo huko Nigeria kwa muda kidogo. Sasa kukaa kwa JUX Nigeria bwana kumeibua mijadala mizito kweli kweli kutokana na appearance ya JUX bwana, inadaiwa kwamba imebadilika. Yani ukimtazama Juma JUX bwana ni tofauti kidogo na vile alivyokuwepo hapo awali, lakini mi naona kwamba ni kitu cha kawaida, yani ni kawaida, lakini Watanzania bwana kwa kuzua mambo, kwa kubeba, kwa kujitwisha mizigo mizito, wameanza kumwandama na kumsema vibaya JUX kwamba amepungua, ana lose weight, anakonda.